Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia imezungumzwa kwa ukubwa zaidi ni baada tu ya Anko T, kaka Anko T kuamua kuzungumza kuhusiana na ngoma mpya hii ya msanii Diamond Platnumz, ngoma hii ya Sasampa. Lakini pia ukiangalia huu msemo wa Sasampa, Anko T alikuwa mwanzilishi, yeye ndiye mtu ambaye aliweza kuanzisha huu msemo, na tunakumbuka ile video ambayo Anko T aliweza kuirekodi na kuposti katika ukurasa wake wa TikTok, na kila mmoja akaanza kufanya challenge, watu wengi wakiwa wanadai Anko T haya maneno anayatoaga wapi jamani, Sasampa sio Kiswahili ambacho kinaeleweka, lakini yeye Anko T tayari ameshaufanya umekuwa msemo, na baadaye Diamond Platnumz akaona hata mbona kama hichi kitu ninaweza nikakifanya kikawa kama mziki fulani hivi, na tumeweza kuona Diamond ameifanyia kazi, na mpaka dakika hii ngoma ya Sasampa ina trend kweli kwenye mitandao ya kijamii na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa Anko T siku leo alikuwa na interview na media kubwa tu hapa nchini Tanzania, media ya Karima Story, na walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na huu msemo wa Sasampa, ilikuwaje kuwaje Diamond Platnumz akaamua kumtafuta, akaamua kumuomba kutumia huo msemo wake wa Sasampa katika ngoma ambayo alikuwa anatamani kuitengeneza au kuifanya. Sasa ukiangalia Anko T, kitu cha kwanza ameweza kudai kwamba kwanza kabisa anamshukuru sana msanii Diamond Platnumz, kwani anakuambia kutumia tu msemo wake Anko T amepata pesa za kutosha. Yani anakuambia Diamond Platnumz sio mtu mchoyo. Yani mara nyingi sana Diamond anapoona fursa kwa kijana mwenzake ni lazima tu ataamua kumsupport, kwa sababu Anko T anakuambia huu msemo tu yeye alijitungia, lakini baadaye akashangaa huu msemo umempatia pesa. Ukiangalia Diamond Platnumz aliamua kumtafuta Anko T na kuamua kumuomba huo msemo ili mradi tu aweze kuutumia katika ngoma yake, na ukiangalia ngoma hiyo imeweza kufanya vizuri na mpaka dakika hii ni ngoma ambayo inasikiliza kwa ukubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Anko T amevizungumza katika hii interview yake ambayo ameweza kufanyiwa, amezungumza jambo la tofauti sana. Anakuambia kwanza, unatakiwa uwe mjanja ukiwa karibu na msanii Diamond Platnumz. Yani tunaweza kuona ni madini fulani ambayo Anko T aliamua kuyatoa. Anakuambia mtu yeyote ambaye anakuwa karibu na Diamond alafu apati faida, huyo mtu anatakiwa ajiulize mara mbili mbili. Huyo mtu anatakiwa ajiulize akili yake inafanya kazi kweli. Anko T anakuambia tangu amekuwa karibu na msanii Diamond Platnumz amepata madili mengi sana, lakini pia ukiangalia biashara yake ya nywele, haya mawigi ambayo anayauza, amepata oda nyingi sana, na anakuambia moja kati ya wateja ambao mara nyingi sana anawaheshimu na anaweza akawafanyia hata delivery, basi ni mpenzi wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu. Anakuambia mara nyingi sana akileta nywele mpya ni lazima tu atampigia Diamond, kwa anamwambia anampelekea mke wako nywele, basi Diamond analipia na maisha mengine yanaendelea. Yani Anko T anakuambia ukaribu wake na Diamond umemsababisha akapata pesa nyingi sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia anakuambia ukaribu wake na Diamond basi umesababisha matokeo chanya mengi sana katika biashara yake, lakini pia katika masuala yake mengine, na hajataka kuyasema ni masuala gani mengine, lakini kitu cha muhimu anakuambia Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kukushauri, anapenda sana kukuinua, anapenda sana kukusapoti pale ambapo anaona unahitaji support, na Anko T amemsifia sana. Lakini pia akazungumza jambo lingine kwamba anazungumziaje hao watu ambao wanasema Diamond ana roho mbaya, Diamond ni mbinafsi, kwa nini kama ameamua kusaidia watu wengine asimsaidie baba yake mzazi ambaye ni Mzee Abdul? Ukiangalia baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz ni baba ambaye anahangaika na maisha, tunaweza kusema hivyo, bado maisha yake hajakaa sawa na Diamond amemtupa kabisa. Kile kipindi ambacho Diamond alitangaza kwamba amemsamehe baba yake, tuliona maisha yake yalikaa vizuri, lakini baadaye Diamond akampotezea. Sasa hatujajua Diamond aliamua kupita tu kama upepo na baadaye akaamua kuachana na baba yake, maisha mengine yaendelee, au kuna kitu gani? Hata kama basi mzee wake amefanya makosa, basi tulitarajia kwamba Diamond atamsamehe na maisha mengine yataendelea, lakini imekuwa Ni tofauti. Diamond anasaidia watu wengine wote, lakini sio baba yake mzazi. Baba yake mzazi Mzee Abdul inafikia hatua akikosa pesa ya matumizi anaenda kwa mtoto wake wa kike ambaye ni Queen Darling. Queen Darling ndiye ambaye anampushi baba yake kwa kiasi kikubwa, na huku ukiangalia Queen Darling yeye maisha yake sio mazuri sana kama ambavyo msanii Diamond Platnumz maisha yake yako vizuri. Sasa Anko T aliamua kulijibu hilo swali kwamba inakuwaje kwaje Diamond anasaidia watu baki lakini anashindwa kumsaidia baba yake mzazi. Kwanza kabisa Anko T akadai mahusiano kati ya baba na mtoto, yani mahusiano kati ya msanii Diamond pamoja na Mzee Abduli hayakuwa mahusiano ya karibu. Kwa hiyo ukiangalia Mzee Abduli ni kama vile ni baba tu jina, lakini hakuwahi kufanya majukumu yake. Hivyo hayo mambo ya kifamilia hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuyaingilia, kwa sababu ukiangalia hata kama ni wewe baba alikutelekeza hapo zamani, ulimuona mama anahaswa na wewe, baadaye baba anarudi anasema mimi ni baba yako. Kiukweli unaweza ukamsamehe, lakini hauwezi kumjali kama ambavyo ungemjali yule baba ambaye alikuwa na wewe siku zote, alilipa ada ya shule, alikusapoti, alifanya namna gani vipi. Sasa hicho ndo kitu ambacho Anko T alikizungumza. Alidai kwamba hata yeye ana changamoto katika familia yake na ndio maana hapendi sana kuzungumzia familia ya mtu mwingine. Hivyo basi kama Diamond yeye binafsi ameguswa kuwasaidia watu wengine tofauti na huyo baba yake, basi ni jambo zuri pia, kwa sababu huwezi kujua ni kitu gani ambacho mtu alikijengeneza moyoni mwake, au huwezi kujua ni kitu gani ambacho Mzee Abdul alimfanyia Diamond hapo nyuma, mpaka leo hii tunashindwa kuelewa kwa nini msanii Diamond Platnumz hapendi kumsaidia baba yake. Mara nyingi sana anapenda kutoa misaada kwa watu ambao ni watu baki tofauti na baba yake kipenzi, lakini tunaona familia yake anaihudumia vizuri, anampenda mama yake, anaipenda familia yake. Tumeweza kuona hata yule mtoto wa Esma anamsomesha. Hivyo tunaweza kusema Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye anajua ni nini ambacho anakifanya. Walimwengu wasiweze kumshutumu wala kumtupia maneno mabaya kwamba umsaidii baba yako. Huwezi kujua mtu moyoni mwake amebeba nini au anawaza kitu gani. Tuwaachie hao waendelee kufikiria familia zao, waendelee kuyatengeneza wao kama familia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kumwambia Anko T siku ya leo baada tu ya kuwachamba wale wote ambao walikuwa wanasema Diamond ana roho mbaya na roho mbaya, lakini yeye anakuambia Diamond ana roho safi, Diamond ana roho nzuri, Diamond amemsaidia, wamefanya mambo mengi sana na msanii Diamond Platnumz, ikiwemo msanii Diamond kutumia msemo wake wa Sasamba mpaka kufikia hatua Anko T amelipwa pesa nyingi, lakini yeye binafsi hajataka kabisa kutaja kiasi gani ambacho msanii Diamond Platnumz alimlipa baada tu ya kumuomba kutumia msemo wake wa Sasamba, lakini anakuambia ni pesa nyingi sana. Lakini Diamond ana mchango mkubwa sana katika maisha yake na ana mchango mkubwa sana katika biashara yake kwa ujumla ambayo anaifanya, biashara ya nywele, biashara ya urembo. Tunafahamu Anko T anajishughulisha na mambo mengi sana kiukweli, lakini pia ni kijana mpambanaji na mara nyingi sana anapenda kuelimisha jamii na kuelimisha Watanzania kwamba unatakiwa kupambana katika haya maisha, hutakiwi kabisa kukata tamaa. Ukiona mtu anakucheka, amefungua biashara yako anakucheka ni ndogo ni ndogo, unatakiwa kuinuka na kupambana mpaka uhakikishe ile biashara inakuwa kubwa, na baadaye wafike hatua wanakuuliza ilikuwaje kuwaje, umewezaje, hebu tuelekeze na sisi. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.